Mambo vipi mtazamaji wa Mtanzania Digital? Mimi naitwa Ajida Abdullah. Kazi yangu kubwa ama kazi yetu kubwa ni kuhakikisha zile stori zote ambazo zina make headline ndani na nje ya Tanzania unakuwa haupitwi na tunakusogezea karibu, au vipi? Ukipita katika social media kwa sasa hivi, story kubwa ambayo inaendelea kwa sasa hivi ni kuhusiana na uzinduzi wa albamu ya Konde Boy Jeshi Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Afro East. Albamu hiyo ambayo imebeba takriban ngoma 18 ambayo imewashirikisha watu tofauti tofauti kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, au vipi? Kwa Tanzania kuna mtu kama Bidada Lady Jaydee amehusika katika kukamilisha albamu hiyo. Mr Blue Baisa Biz Babylon naye amehusika katika kukamilisha albamu hiyo. Tukizungumzia Kenya ama ndugu zetu kutoka East Africa, nazungumzia Khaligraph Jones naye amehusika, Mr Eazi kutoka Nigeria, Yemi Alade kutoka Nigeria, Skales na Burna Boy, au vipi? Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongeleka sana ni kuhusiana na mahusiano ya Konde Boy, nazungumzia Harmonize na management yake ya zamani WCB, kitu ambacho kimejengeka maswali mengi sana kwamba hawapo katika mahusiano mazuri, hawaelewani, na hii kutokana na ile situation ya Harmonize kuamua kuvunja mkataba na kuamua kujitegemea yeye kama yeye, au vipi? Jana Machi 14 katika maeneo ya Mlimani City, au vipi? Harmonize ndipo alikuwa anazindua albamu yake, au vipi? Moja ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana ni kuhusiana kwamba hakuna mtu yoyote kutoka management yake ya zamani, nazungumzia WCB, aliyeweza kuhudhuria katika uzinduzi huu. Maswali mengi yajiuliza, je, ni kwamba Harmonize hakuweza kuwapa taarifa ama kuwapa mwaliko, au maybe aliwapa lakini waliamua kupotezea. Maswali mengi yalikuwa akijiuliza sana, au vipi? Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamezungumzwa na kuongeleka kwamba hawana mahusiano mazuri sana, lakini kuonyesha kwamba mziki wa Bongo Flava umeamua ku take over na umeamua kukua zaidi. Diamond Platnumz dakika kadhaa katika peji yake ya Instagram ameposti cover ya albamu ya Harmonize na ikiwa na listi ya ngoma zote 18 za Harmonize na kuandika caption ambayo inasema make sure una download na kuweza kustream kuipata albamu ya Konde Boy Afro East, na kamtagi pale Harmonize na hashtag ya Konde Gang ikiwepo chini ya cover hiyo. Lakini mastaa tofauti tofauti wameonekana kuridhishwa na kupenda kitu ambacho Diamond ambacho amekifanya, kwamba hakuweza kupata kuhudhuria katika uzinduzi wa albamu hiyo, lakini ameweza kuposti dakika kadhaa kama unavyoona hapo. Na mtu kama Rayvanny ni mtu ambaye amekuwa akiongelea mahusiano kati ya Harmonize na Diamond, ameonekana akicomment, kudondosha comment yake. Lole Shishi Bad Girl na yeye amepita katika ukurasa wa Diamond, kitu ambacho kimewa inspire na kimewavutia watu wengi sana, though wamekuwa wakitajwa kwamba hawana mahusiano mazuri, lakini Diamond ameamua kumaliza utata huo na kuonyesha kwamba East Africa ama mziki wa Bongo Flava inahitajika kushikamana na waweze kusonga mbele zaidi, au vipi? Mimi naitwa Ajida Abdullah. Kazi yetu kubwa ni kama hivi, kukuhakikishia zile stories zote ambazo zina make headline tunakusogezea karibu. Cha msingi na cha ziada, usiache kuifuatilia Mtanzania Digital na dondosha comment yako ama subscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital, utakuwa umetisha, au vipi?